Mama tena. Alo mama, kuna nini? Maana nimetoka muda sio mrefu hapo.
Kuna jambo la muhimu sana nataka kulizungumza na nyinyi. Tena lina haraka sana.
Mama, nimefika muda sio mrefu kazini na muda huu natakiwa kuwa kazini mama, jamani.
Mwanangu, fanya uwezavyo. Ikiwezekana omba hata ruksa. Ongea chochote kile ili mradi ufike hapa. Na kaka yako naye nampigia simu naye afike hapa.
Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Kwa hiyo siku ya leo hapatakuwa na pingamizi kama siku za nyuma.
Leo mambo yako kwenye mstari. Kilichobaki nyie tu kumaliza kazi.
Mr. Gerard, sisi kwa upande wetu kila kitu kipo sawa. Na kama unavyokumbuka mwenyekiti jana nilivyokupigia simu, ule mwarobaini wa ile tatizo nishaumaliza. Kila kitu kiko vizuri.
Basi kama mambo ni hivyo, tuweke nyaraka zetu vizuri, twende tukaonyeshane eneo.
Okay, eneo mimi nalifahamu, labda huyu mwenzangu Mr. Gerard.
Kikubwa ni mipaka, na kama Mr. John umeridhia, it's okay, ila mimi ninachohitaji ni eneo lenye naweza kuweka uwekezaji.
Okay. Basi mwenyekiti, twende tukaweze kuliona eneo, tuonyeshe mipaka, tuweke alama za kudumu.
It's okay.
Haya, tayari nishawapigia simu. Kinachofuata?
Kinachofuata subiri wafike. Wakishafika hapa tutatumia nafasi hiyo kuzungumza nayo mambo yote mimi mwenyewe.
Lakini unajua unaniweka katika wakati mgumu. Sio rahisi kuzungumza nao katika mazingira haya.
Hakuna namna. Yaani mimi sina njia nyingine. Nimekuwa mpumbavu miaka yote. Nimekuwa nikilea mtoto wa mke wangu na kutumia gharama zangu, pesa zangu na kila kitu nilichonacho mpaka kumsomesha nje ya nchi. Wakati huo ni kujificha tu nisionekane na familia.
Haya bwana. Lakini usitegemee mambo kuwa rahisi hivi.
Namna.
Nakumbuka nilishakuona nyumbani kwa kina Lydia. Sasa na hapa unafanya nini?
Dave, salimia kwanza kisha ukae, alafu maswali yako yatajibiwa.
Naanzaje kukaa, naanzaje kusalimia? Bado nashangaa. Mama, huyu bwana nilishamuona kwenye baadhi ya picha zako. Nikamuona nyumbani kwa kina Lydia. Mamangu, nilikuja kukuuliza, haukunipa majibu yoyote ambayo yanaweza kaonekana kwamba haya ni majibu sahihi. Leo namkuta nyumbani. Shida ni nini? Kuna nini kinaendelea hapa mamangu?
Mimi ni baba yenu.
Eh?
Mimi ndiye baba yenu.
Mama, unamsikia anavyoongea? Mama, unamsikia anavyoongea? Lakini mama ulishasema kwamba baba ashafariki. Huyu katoka wapi?
Hapana. Hajafariki kama unavyodhani. Huyu ni baba yenu unavyomuona hapa.
Hivi huyu Michael mpaka muda huu hajafika?
Huenda atakuwa njiani.
Kwa hiyo tutaendelea kusimama hapa hadi muda gani? Hali ya kuwa hatujui kinachoendelea huko kwa mwenyekiti. Si ni bora tuingie ofisini tujue ni nini kinaendelea?
Na kweli jamani.
Twendeni.
Twendeni.
Waheshimiwa, naona tusipoteze muda. Twendeni kwenye eneo tukalitazame.
Hakuna shida kiongozi. Naamini leo kila kitu kinafika mwisho.
Okay, twendeni.
Lydia.
Gerard,
Yes.
unafanya nini hapa?
Ni wakati sasa wa kwenda kufanya vipimo. Hey. Atakuwa ameenda wapi?
Sasa swali kwa daktari la kuulizana. Tumetoka hapa tumemwacha wote, tumerudi tumekuta hayupo. Si kote ofisini kwako lakini.
Labda atakuwa msalani. Bali
Kwa msalani sidhani. Atakuwa ameondoka huyo.
mbona kwa hamna.
Lakini daktari, nikueleza toka mapema. Huyu mtu hayuko sawa, lakini ukawa unanibishia. Unaona sasa?
Basi hebu naomba tumuulize mwanao hapo kama atakuwa anajua yuko wapi.
Lydia, can I ask you something? Why are you here?
Anyway, niko hapa na familia yangu. Huyu unayemuona hapa ni baba yangu na huyu ni shangazi yangu. Nikuulize wewe unafanya nini?
Kama utojali tunaweza tukazungumza pembeni. Are you serious this is your father?
Cha ajabu hapo nini? Au kwa sababu ya hali yake?
Hapana, nauliza tu kwa nia njema, sababu nilikuwa nimeletwa kununua shamba. Ila kama shamba ni la baba yako,
Oh, kumbe wewe ndiye mnunuzi. Nafikiri hakuna kitu tunachoweza kuendelea kuzungumza. Unaweza kuendelea kununua.
Nini kinachoendelea hapa?
Hata mimi bado niko gizani. Lydia, huyo mtu ni nani?
Ah, ni mtu mmoja tu hivi anayenijua, ila inaonekana yeye ndiye amekuja kununua shamba letu.
Listen. Siwezi tena kuendelea na hili zoezi. Nasitisha kila kitu.
Sasa sikia. Bosi mkurugenzi. Sikia. Kiongozi. Niko jela, niko jela.
Ehe. Tunaweza sioni kinachoendelea hapa, tunaweza kaenda nyumbani.
Kweli kaka.
Yesu wangu. Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Mr. Gerard, kuna jambo tunaweza tukaongea. Mwenyekiti yuko hapa anaweza akatushauri.
Bwana mkubwa, kwa nini umeamua kubadili gia angani na mambo yamekwenda vizuri?
Nisikilize mzee. Kwanza nilikuwa sijui mtu anayezungumzia ni mtu wa namna hii. Na siwezi kufanya dhambi kama hiyo. Na kitu kingine, anayemhusu ni mtu muhimu kwangu.
Hilo halina tatizo. Kama anayemhusu ni mtu muhimu kwako, tutamkadiria, tumpe fidia kidogo.
Siwezi nikafanya hivyo.
You don't understand what I'm talking about. Kwa sasa najua hati tuliyokuwa nayo itakuwa imepora kwao. Mr. John, kwa nia njema naomba tuikabidhi kwao.
Yes.
Gharama yote itahitajika, mimi nitalipa.
Mr. Gerard, kitu kama hicho hakiwezekani. Siwezi kukabidhi hiyo hati wewe kwa sababu hukunikabidhi wewe. Na kama umeshindwa kuweka wekezaji, nitatafuta mtu mwingine.
My friend, Mr. John, Mr. John, itarudi.
Haiwezi.
Hapo sawa. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Ameshindwa, kama umeshindwa na kutafuta mwingine mwekezaji.
Ache. Safi, haiwezekani. Haiwezekani.
Habari za muda huu?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba. Niwasaidie nini?
Tuna maongezi muhimu kidogo na wewe. Unaweza kutukaribisha kama hutojali.
Karibuni.
Asante.
Asante. Asante sana.
Linda, babako umemwona ameelekea wapi?
Amesema anatoka, nikusubiria hapa hapa.
Sasa wewe mtoto, kwa nini hujanijulisha?
Ningelikujulisha vipi? Sikujua umeenda wapi, halafu hukuniambia kama akitoka nikujulishe. Si ulisema nikungojea hapa hapa.
Sasa atakuwa ameelekea wapi?
Ametoka akifuata njia hii.
Atakuwa kashaondoka huyo.
Mama, unajua sijui hata nianzie wapi. Niulize nini? Sielewi chochote. Afu jamaa, yaani siku zote hizo wewe ulikuwaga wapi mpaka iwe leo?
Unajua ni hadithi ndefu kidogo, lakini kwa leo nilikuwa natamani mlijue hili, lakini pia mtambue na mfahamu uwepo wangu.
Mama, unamsikia lakini huyu jamaa? Hivi mama, kinachoendelea hapa ni masiara, mnanifanyia mzaa au nini kinachoendelea? Sielewi chochote.
Mwanangu, huo ndo ukweli halisi, inabidi ukubaliane nao.
Mama, kinaendelea nini?
Dina, njoo ukae, maana hili jambo hatuwezi kuzungumza ukiwa wima.
Yaani wewe hawawezi kukueleza lolote. Dina, hawawezi kukueleza lolote lile. Iko hivi, mimi mwenyewe nimepigiwa simu kama ulivyopigiwa wewe. Haraka haraka nikawaishwa hapa. Lakini taarifa nilizozikuta hapa, naambiwa huyu jamaa eti ni baba yetu sisi. Yes.
Karibu. Karibu sana. Karibu keti.
Asante afisa.
Ndiyo, karibu. Karibu nikuhudumie.
Asante. Nimekuja kuripoti kuhusu upotevu wa hati yangu ya shamba.
Ndiyo.
Ndio, na risiti ninazo hapa hapa nilizokuwa nalipia.
Sawa. Sawa. Kabla ya kuja hapa ulipita kituo cha polisi kutoa taarifa?
Ndio, na nimeambatanisha hapo hapo karatasi ya polisi.
Sawa, ngoja nizitoe kopi hizi risiti zako. Wakati nafanya hivyo, Nitakupatia hii fomu, utaijaza afu utanirudishia. Sawa?
Asante.
Ukimaliza kujaza, utaambatanisha na ripoti ya polisi na tutasubiri muda wa kisheria. Kama haijapatikana, tutakupatia hati nyingine.
Sawa bosi.
Umenielewa?
Sawa, asante.
Sawa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.